Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi haqqa hamdihi wassalatu wassalamu ala khairi rusulihi wa ala alihi wa ashabihi min ba'dihi. Amma ba'd, ayuhal muslimuna min al-abahi wal ummahat, enyi Waislam miongoni mwa kina baba na kina mama. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu. Alana nashra'u fil maqsud fi iqamatil manasil ajwiba mimma sa'alaha ba'dhu ummahatina wa jaddatina ibtida'an bisu'al tasallamnaha min ihda al-ummahat fa innaha qalat. Hivi sasa tunaingia katika makusudio, katika kukisimamisha kiti cha majawabu katika waliouliza baadhi ya mama zetu na bibi zetu, kwa kuanza kwa swali tulilopokea katika mmoja wa mama zetu. Hakika yeye amesema: Kad amara shari'u bizawaj wa imtathala aktharul muslimin, lakin min al-asafi shadid anna zawaja fi asrina hadha la tadumu, kulla yawm tulanu nikahu wa kulla yawmin taqau talaq, fama huwa sababu alladhi yuqi'u an-nasa fi hadha al-mawji shani'. Hakika imeamrishwa sheria watu kuoana na wakafuata wengi katika Islam, lakini katika masikitiko makubwa ni kwamba ndoa wakati wetu huwa hazidumu. Kila siku inatangazwa ndoa na kila siku inatoka talaka. Ni ipi sababu ambayo inaingiza watu katika haya mawimbi mabaya? Allahu waliyu tawfik, wassalam ala man ittaba al-huda.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alikuja mama mmoja hapa madarasani kwetu, anaitwa Mama Abdul Mahmud. Huyu ni mmoja katika wana Bilali. Akamuuliza swali hili, shekhe, kwa nini watu hivi leo wanatangaza ndoa lakini ndoa hizo hazidumu? Kila mtu akitangaza ndoa leo, kesho nasikia ameachika. Anaweza akaachika akaolewa tena, mara tena akaachika, akaolewa tena mara ya tatu, tena tena akaachika. Ndoa hazidumu, shida ni nini? Majawabu hayo shekhe akasema nivumilie, baada ya majibu haya usiyatangaze katika sherehe za Bilali Day, pia tutayaeleza watu wote wapate kuelewa. Sasa yafuatayo ni majibu. Kwa nini ndoa hazidumu? Swallu ala nabi. Majibu haya yatatoka Madrasat Usisa ala Taqwa, Balqis Maneno, Aisha Ali, Shamsia Idi, Nuriat Maneno. Kama nilivyosema, haraka sogeni katika kinara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdihi wassalatu wassalam ala khairi rusulihi wa ala alihi wa ashabihi min ba'dihim, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aljawab, jawabu ni kwamba ma qalat ummuna haqqun, alilolisema mama yetu aliyeuliza swali ni kweli. Fashari'at, sheria, baada ma haradat lilmuslimin, baada ya kuhimiza Waislamu bizawaj, kuoana, wa aujabat ala zauji, na ikawajibisha juu ya mume ayufira limratihi, kutekeleza kwa mke wake almutalaba aladiya, matakwa ya kiada, minan nafaqati, miongoni mwa chakula, walkiswati, kivazi, hasba halihi wa haliha, kwa kiasi cha hali ya mume na hali ya mke. Lakinaha, lakini hiyo sheria, lam ta'ful bilhajati nafsiya, haikughafilika kwa haja za kinafsia, allati, ambazo takunu linsanu insana, anakuwa mwanadamu ni mtu, kama qala shaghiru, kama alivyosema mshairi, fa anta binnafsi, wewe ni kwa nafsi, la biljismi, Na si kwa mwili. Insan ni mtu. Mama yangu.
Jawabu la pili kama tulivyosema, hili lina majawabu mawili. Sasa Nurat Isa aje amalize jawabu lake.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi haqqa hamdihi wassalatu wassalam ala khairi rusulihi wa ala alihi wa ashabihi min ba'dihi, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Wa min huna, na kutoka hapa, yahtau kasirun, basi wanakosea wengi, minal azwaji, katika wanaume, hatta yadhunnu, mpaka wanadhania, ma alaihim, hapana juu yao, liazwajihim, kwa wake zao, siwa nafakatun, isipokuwa chakula, walkiswati, na kivazi, wa mabitun wa hasbun, na malazi tu, wala shay'a, na hapana chochote, waraa dhalik, kinyume na hayo. Nasina, hali ya kuwa ni mwenye kusahau, anna almar'ata, kwamba mwanamke, kama tahtaju ila taami, kama anavyohitajia chakula, walkiswati, na kivazi, tahtaju ila alkalimati tayyiba, vile vile anahitajia maneno mazuri, walbasil mushriqati, na furaha yenye kuzagazaga, walmasil hania, na kushika kwa huruma, walmuamalati lwadudati, na kuamiliana kwa mapenzi, allati, mapenzi ambayo, tatibu biha nafsi, huwa inakuwa nzuri kwa mapenzi hayo nafsi, watazhabu bihal hamu, na inaondoka kwa mapenzi hayo huzuni. Fara tastakimu hayatu zaujia, hayanyooki maisha ya mume na mke, illa biha, ila kwa hayo yote tuliyoyataja. Fabifaqdiha, na kwa kukosekana hayo, tanhal uqdahu zaujiyatul mawthuqa, kinafunguka kifungo cha ndoa kilicho madhubuti. Wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittabaa alhuda.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Piteni pale nendeni kachukueni zawadi.